Wachezaji wote wako sawasawa isipokuwa wale majeruhi ambao tunafahamu kwamba Mapinduzi Balama alikuwa mgonjwa na bado mgonjwa, na Yasini ambaye ambaye pia anasumbuliwa na malaria.
Yasini ya
Kwa hiyo wachezaji wengine wote wako sawasawa kuelekea kwenye mchezo huu na Farid Musa ambaye pia ametoka kuugua.
Farid Musa kutoka kwenye malaria.
Kwa hiyo hawa watatu ndo ambao wana mushkeli kwenye mchezo wa kesho. Wengine wote wako salama, lakini mwalimu ataona tu nani amtumie katika mchezo huo, labda na Niyonzima ambaye amewasili jana, sio?
Yes, Niyonzima naye amekuja hapa.
Kwa hiyo hakuwa kwenye plani ya kikosi, lakini labda tuambie tu kwamba watu wafahamu kwamba Yanga ndo kinara wa ligi kuu Tanzania bara anayeongoza kwa mujibu wa pointi zile na michezo aliyocheza. Hawa vinara wengine ambao mnawakuza kwenye mitandao ya kijamii ni mpaka wasubiri. Tulikuwa tunasema msemo wa wahenga wanasema heri kenda nenda. Kwa hiyo ukishakuwa umeshika kile cha mkononi ndio cha kwako, huwezi ukapanga bajeti ya kitu ambacho hauna. Kwa hiyo sisi ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara na tunakwenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba tumejiandaa vizuri, na lazima tuseme ukweli kwamba kuanzia mechi hii inayokuja na zingine zote, tunaamini kutakuwa kuna fair play kwenye mechi zetu zote, kwa sababu haya mazongezonge na makandokando ambayo yamekuwa yamejitokeza katika mechi zilizopita yaliyosababisha watu wakalalamika na mambo mengine yakatokea, hatutarajii yawepo. Ndio maana tumeandaa kikosi kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tusiwe walalamikaji, lakini pia hao wengine nao tunaamini kama ni marefari, kama ni nani, walikuwa nao wanajiandaa kupitia hili na lile kuhakikisha kwamba wanaporudi basi zile sheria 17 zinazoongoza mpira wa miguu zinafuatwa.